Amen.
Amen.
Mtoto yatima kila siku analia, ila kumbuka wazazi wako bado wazima. Mwanadamu uwewe koneza. Mjane analia watoto watakula nini, ila kumbuka mume wako bado mzima. Mwanadamu uwewe koneza. Tasa analia naye apate watoto, ila kumbuka watoto wewe unao. Mwanadamu uwewe koneza. Ungejitahidi ufike hospitalini, wengine hawana tumaini la kuishi tena, wamekata tamaa, wewe umzima. Umepata kibali ufike hospitalini, wengine hawana tumaini la kuishi tena, wamekata tamaa, wewe umzima. Umepata kibali na wewe ufike mochwari, mwili wa mtu dhamani hauna thamani, ndipo utajua ya kwamba wewe shida.
Kwamba mahubiri tunapokea si kwa neno la Mungu kwenye vitabu vya Biblia tu, lakini pia tunapokea mahubiri kupitia waimbaji. Amen, amen. Na katika mahubiri ambayo mimi nimeyapata nimefarijika, kwa sababu akanielezea sema hakuna haja ya kulia. Neno hili ambalo nimelisikia likanipatia faraja sana. Hakuna haja ya kulia. Tunapokuwa tunapendeza pendeza hivi, kuna wengine wanatamani wakuwe kama sisi. Tunaporukaruka, kuna wengine nao wangetamani warukeruke kama sisi. Tunapokula tunashiba na kwenda kutupa chakula kwenye jalala, kuna wengine wanahitaji kupata hata ile ambayo sisi na mengi ambayo tunaendelea kuyaona. Tunapoenda makazini na kurudia, kuna wengine wanafanya maaksida barabarani. Tunapolala vitandani mwetu, kuna wengine wako hospitalini. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Neno ambalo tutalizungumzia siku ya leo, kutoka utumwa kwenda uhuru. Amen.
Amen.
Kutoka utumwa kwenda uhuru. Mtu asipokuwa huru ni mtumwa. Amen, amen.
Amen.
Na utumwa unaleta maumizo. Utumwa tunausikia kwenye Biblia na utumwa tunausoma kwenye Biblia na watumwa tunawasikia pia kwenye Biblia. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Lakini hata katika nchi ambamo tunaishi tuna historia ya utumwa. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Lakini kati yetu tukiuliza utumwa ni nini ama mtumwa ni nani, kuna watu hapo unaweza kukuta kwamba watu wengi wanaanza kuhangaika hapa. Kuna watu watashindwa kuelewa utumwa, lakini tunautaja na anautaja kila siku. Kila siku akitaja anataja utumwa. Lakini ikiwa utamwelezea tafsiri maana ya utumwa, utaona kwamba watu wengi hapa tutashindwa kutafsiri. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Na hii ndiyo ambayo ninataka kuizungumzia siku ya leo. Tuzungumzie utumwa. Utumwa tutauzungumzia kama watu wenye kuwa kwenye historia. Amen, amen.
Amen.
Najua wakati nilikuwa mtoto huko kwetu wazee walikuwa na desturi, kama ni baba ana kanyumba kake kadogo, napofika jioni anakonga moto, kama ni vijana mnaenda kaa hapo, humo ndio mnakuwa mnasikiliza tumahadisi. Amen, amen.
Amen.
Sisi kwetu walikuwa wanatuelezea sema migani, watakuwa wanatupatia tuma expression twa mingi mingi, ambako wanaweza kukupatia ka expression kamoja, wakikuelezea waandike kitabu kajaza kitabu, lakini alitamka maneno mawili. Amen, amen.
Amen.
Na hii ndiyo ambayo tunataka kuifanya siku ya leo, kwa sababu tutagusia swala la utumwa. Na acha tusome kwanza kitabu chetu cha Isaya sura 61 na mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 3. Na mwingine ambaye ameona kitabu cha Luka atupeleke kwenye Luka sura yake ya 4 na mstari wake wa 17. Wasomaji kama wako haraka wajaribu, mnajua kila siku ya ijayo sisi tunakuwa na tunakimbizana kimbizana na muda.
Amen.
Amen.
Isaya 61 mstari wake wangapi?
Mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 3.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji Waliao, kuwatangazia hao walio katika Sayuni wakapewe taji ya maua badala ya maumivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Nani iko kwenye kitabu cha sura ya Luka sura yake ya 4 na mstari wake wa 17? Je, kuna mwingine amefika?
Luka Mtakatifu sura yake ya 4:17 yake anasema hivi: akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa, waliosetwa. Samahani. 19.
Inaenea. Amen, amen.
Amen.
Asema Isaya anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana ameniweka mimi mafuta. Amen, amen. Ili nifanye nini? Kama kuna mtu alisikia, ili nifanye nini? Ameniweka mafuta ili nifanye nini? Asema ni wahubiri
Wanyenyekevu habari njema, habari njema.
wanyenyekevu. Nani mwingine alisikia neno? Nani mwingine? Tulikuwa tunasoma.
Kutangaza Injili.
Nani mwingine? Baba, tulishasikia hiyo, tulishasema habari njema. Nani mwingine alisikia? Baba rudia usome. Naona watu hawasikiaje. Naomba sasa mfungue. Baba uende moja kwa moja, watu wafungule masikio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tunasoma polepole.
Pole pole.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Asema Roho wa Bwana yuko juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Asema wale waliovunjika mioyo niweze kuwaganga, na hapa kuna wengi wanavunjika mioyo.
kuwatangazia mateka uhuru wao,
Asema na wale ambao wametekwa niweze kuwatangazia kuwa huru.
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
Asema na wengine hapa pana wafungwa hapa, wengine waliofungwa niwatangazia kufunguliwa
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Baba, tusimamie hapo. Amen, amen. Acheni nikwambie hivi, ikiwa wewe ni mfungwa, muelezee Bwana kwamba Bwana, leo acha hii iwe siku yangu ya kufunguliwa. Ikiwa wewe hauko huru, umwelezee Bwana, acha huyu uwe hii siku ya leo iwe siku yangu ya kuwekwa huru. Amen, amen. Kuna watu wengi ni wafungwa na kuna vifungo tofauti tofauti, lakini tunapozungumzia kufungwa tunaona wenye kuwa kwenye gereza. Amen, amen. Asema wale waliotekwa kuwaweka huru, tunaangalia wazia wale wenye kuwa kuvita tu wakatekwa huko ndio wa mateka, lakini hapa pia nako kuna mateka walishatekwa, walishabanwa, na wao wanahitaji kuwa huru. Bwana wetu apewe sifa. Sasa asema Yesu akaenda hekaluni, na alipofika hekaluni wakampatia chuo asome, na alipopewa chuo aanze kusoma, sema yeye hakwenda wapi na wapi, na hapakumwelezea asome wapi, yeye mwenyewe akaanza kubeba kitabu, aanza kutafuta. Asema akatafuta sehemu ambapo paliandikwa Roho wa Bwana huko juu yangu. Aliposoma kitabu hiki, mara moja Mafarisayo wakasimama na kusema, tafuteni mawe tumpige huyu, kwa sababu anayeweza kuwaweka watu huru ni Masihi peke yake. Wanasahabu kwamba huyu anasoma kitabu ndio Masihi wa Mungu. Amen, amen. Kitabu hiki kiliandikwa zamani na Nabii Isaya, na walikuwa nacho kila siku. Alipokisoma wakasahau kama huyu nabii alikuwa pia ametabiri na kuandika hiki kitabu. Lakini hawa ndio ambao walikuwa wanasimama kama Sasa wa kusema huyu amesema ataweka watu huru, huyu atafanya nini, atawatangazia habari njema, ni Masihi pekee anaweza. Acha tubebe mawe tumpige. Bwana wetu apewe sifa. Kwa sababu ya nini? Hawa watu walikuwa wanajisahau kwamba wao ni watumwa, ingawa walikuwa katika sheria za Musa, ingawa walikuwa wanasoma vitabu vya sheria, ingawa walikuwa wao ndio waamuzi kupitia vitabu vya sheria, lakini nao pia walikuwa kama mateka, kwa sababu akili zao zilikuwa finyu, zilishindwa kutambua mambo. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tunasema kwamba kichwa chetu cha neno ambacho tunasema ni watu kuhusu utumwa. Asema hakuna ambaye anaweza kumtoa mtu katika utumwa akawa hana uwezo. Amen, amen. Ili mtu atoe kwenye utumwa na aende kwenye uhuru, lazima awe na wale wenye mamlaka wa kuweza kumtoa huku na kumpeleka huku. Amen, amen. Lakini ninataka tujue mtumwa ni nani. Amen. Nikiuliza hapa, nimuulize mtu mmoja anielezee mtumwa ni nani?
Ni mtu ambaye hayuko huru.
Mtu ambaye haiko huru. Amen, amen. Sijui kama kuna mwingine ataleta mambo mengine. Aongeze hapo. Neno mtumwa kwa Kiebrania ni ebed na kwa Kigiriki ni doulos. Maneno haya humaanisha kinachomilikiwa. Ndio maana ya hayo maneno, kitu ambacho kinamilikiwa. Na huku kumilikiwa nasema kwamba ikiwa kinamilikiwa ni kusema kinamilikiwa na mtu mwingine. Na katika kumilikiwa inaonyesha kwamba hiki kitu kinapoteza utashi wake binafsi. Amen, amen. Ni kusema kama mtu ni mtumwa, ni mtumwa mtu ambaye anamilikiwa na mtu mwingine, na huyu mtu sasa anakuwa amepotesha utashi wake, yama kutaka kwake, hana lolote anayeweza kutaka, kwa sababu yuko hapo anaendeshwa jinsi yule ambaye anamumiliki anataka. Amen, amen.
Amen.
Mara nyingine maneno haya humaanisha mtu mtumishi. Kwa lugha nyingine, hili neno la mtumwa linamaanisha mtumwa, kwa sababu Paulo hata yeye mwenyewe anasema mimi ni mtumwa. Maneno hayo kwa kawaida humaanisha mtumwa au mali. Ikisema sisi tutasema ni watumwa. Ikiwa wewe ni mtumwa wa Mungu, maanake wewe ni mali ya Mungu. Amen, amen. Na ikiwa wewe ni mtumwa kwa mtu mwingine, maanake wewe ni mali ya yule mtu ambaye amekuweka kwenye utumwa kwa sababu anakumiliki. Tuko pamoja wapendwa? Hapa tuko tunataka tuzungumzie neno utumwa. Kiroho mtumwa humaanisha kujitolea kibinafsi kwa Mungu, na kinyume chake utumwa humaanisha dhambi. Amen, amen.
Amen.
Asema kuna mtumwa na kuna utumwa. Asema mtumwa ikiwa ni kiroho ni mtu ambaye amejitolea, anajipeleka yeye mwenyewe. Huyu mtu kwa sababu anataka awe juu ya mamlaka ya Mungu, awe juu ya mamlaka ya mtu mwingine, anajitolea mwenyewe na anajipeleka na anajiweka chini ya mamlaka ya Mungu na anamhudumia kama mtumwa. Amen, amen. Sema lakini sasa kinyume cha hili neno mtumwa kina utumwa. Asema pia kinyume sasa cha hili ambalo ni utumwa wa kiroho, inamaanisha sasa ukiwa ni mtumwa manake wewe uko kwenye dhambi. Bwana wetu apewe sifa. Asema utumwa ni system, yani ni mfumo. Na huyu mfumo ni mfumo ambapo mtu anamilikiwa na ananyonywa na watu wengine. Ninaposema hili neno kunyonya ama kunyonywa, sijasema kama vile mama anapeleka ziwa akampatia mtoto anyonye, lakini mtu anakunyonya, anakufanyizisha kazi, wewe unapoteza nguvu na haukupata faida za kazi ambazo unazipata, lakini faida Zile kazi ambazo unazifanya zinaenda kwa mtu mwingine ambaye anakumiliki. Amen, amen. Hivi ndivyo utumwa ulivyo. Asema huyu mtumwa kama mali, kwa sababu yeye ni mali, analazimishwa kufanya kazi bila malipo, chini ya kitisho. Usipofanya leo hautakula, na ni kweli hutakula. Usipofanya leo utalala nje, hata mvula inyeshe utalala nje. Amen, amen. Ni kwa hivyo, kwa sababu kuna vitisho, wamekuelezea usipofanya hiki sisi tutakufanyia hiki. Unasikia kitisho, unasikia uoga, alafu unafanya kitu ambacho wewe hukutaka kufanya. Asema utumwa pia huondoa uhuru wa kutembea. Ikiwa wewe ni mtumwa, huna haki ya kutembea. Umenunuliwa kwa mali, wewe ni kaa hapa, fanya kazi, utashinda hapa, hutaenda kutembea. Hata kama unampendaka mchungaji, huendi kwa mchungaji. Kama unanipendaka, hutanitembelea. Amen, amen. Huyu ndio utumwa. Asema utumwa unakunyima ajira, wewe huwezi kutoka nenda kutafuta kazi kwa sababu wewe ni mtumwa. Asema huyu utumwa unakunyima uhuru wa binafsi. Wewe mwenyewe kila kitu napenda nivale hivi, napenda, inakunyima hii haki yote. Hivi ndivyo utumwa ulivyo. Unafanya kazi za kulazimishwa ama ndoa ya kulazimishwa. Amen, amen. Kuna wengine wameolewa, huenda wakawa na waume zao na wakalazimishwa kwenye ndoa, mambo mengine mengine ambao wao hawakutaka. Huo ni utumwa. Kama umeolewa, hiyo ni utumwa. Na wewe kama ni mwanaume ambao unamshurutisha mwanamke katika lolote, unamfanya kuwa mtumwa, haifai. Amen, amen. Asante. Sema kuna utumwa wa kisasa. Utumwa wa kisasa unaathiri watu milioni 49.6. Hii inamaanisha utumwa wa madeni. Utumwa uko mwingi. Kuna utumwa wa madeni. Acha niwaelezee wapendwa. Mimi nina deni la gari. Tangu nilianza kulipa hili gari aliishaki na siyachelewa kulipa. Wanakupatia deni kwamba ni gari tumekupatia, wanakuelezea hili gari ni 10,000. Tangu utaanza kulipa 10,000 haziene yake. Ukienda kuangalia kuna baki ngapi? Kuna bakia 9,500. Sasa 9,500 bwana, nakuwa mwaka niko nalipa. Ukilipa wanakata faida, wanapeleka deni na bakia pale pale. Mwaka unaisha. Siku watakuwa walishaka kukula faida, ndio na gari lenyewe lilishaka choka, ndio wanaanza kuelezea sasa waanze kulipa gari. Ndio wanakuelezea sasa interest imeisha, sasa pesa zote zinakuwa naenda kwa gari. Unaanza kulipa gari. Hilo gari unaanza kulipa, lilishaka choka kusema umalize hili gari, inabidi wewe utafute gari lingine. Amen, amen. Mimi nimechukua deni la gari na hapa nilikuwa nawaelezea watoto yangu, sema hadi siku nitaingia kubudongo, basi nikikosa gari mwenyewe niende nitafute la 1,000, kama nitakuwa ninazimikia kwa barabara nizimikie huko huko, lakini siwezi kubeba tena gari la mkopo kama sina franga ya kununua, sinunui. Na mwe kama mtakuwa mnaniacha mwe wenyewe, mtakuwa na magari zenu za mzuri, mniache, hakuna shida. Mwe wenyewe siku mtasikia huruma tu, mtasema tumbebe huyu mzee. Bwana wetu apewe sifa. Utumwa wa madeni. Tuko tunabeba mimi niko na nyumba ya deni mimi. Na ninajua wengine beko nazo na wengine watabeba kesho. Ni utumwa. Kwa sababu hautaenda Afrika na uko na hili deni la watu. Utaenda Afrika namna gani? Ukienda kusema urudie nyumba ilishakabebwa na wewe ulikuwa unalipa. Ni utumwa. Unaona strategy. Huyu tumweke utumwa, tumuonyeshe kwamba tumempatia nyumba, anaishi nyumba ya mzuri, lakini hana uhuru kwa hii nyumba. Amen, amen. Nilitafuta kutengeneza nyumba kwa kutia tu kia kutilia uchafu kule. Wakanielezea mbele uwe na license ndio utie kitu hapo batupia uchafu.
Nikaenda nikapewa license. Bana nielezee par jour ni kulipia kila siku, tutaanza kuhesabia. Tukikuta siku tunakupatia, kama zinaisha tunaleta fine. Amen, amen. Kwa hivyo unaona kwamba kuna utumwa ambao ni wa kisasa huku hapo, lakini watu wanajisikia kama wako huru, kumbe hawako huru, ni watumwa. Amen, amen. Asema kuna utumwa wa ndoa. Kuna wengine wako kwenye ndoa ni watumwa. Tuko pamoja. Msione tuko nawaelezea muoe na tuko nawaelezea muolewe, lakini kuna wengine wako kundoa lakini ni watumwa, na ndio sababu ndoa zingine hazidumu tena. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wenyewe walishaokoka, ndoa zao zinadumu, hazibomoleki. Lakini wale ambao hawamjui Mungu, mkiwa mnauliza hadithi huko mtapata habari zenye kuwa huko nje. Nasema wengine waliolewa bila kutaka, kwa sababu baba anapenda pesa na amesikia sema tutakupatia $30,000. Utaolewa upende usipopenda, utaolewa. 30,000 niliache, utaolewa. Kwa hivyo unaenda kuolewa kama mtumwa ambaye anauzishwa, hukutaka kuolewa. Ni utumwa. Baba, mwache hiyo tabia, kwa sababu hii tabia wamama wachache wanafanyaka hivi, kwa sababu kwanza wamama wapataki bei ya kuoa. Wamama mnakataka bei ya kuoa ni banani? Baba, mpate hii habari.
Ni haki yetu.
Asema kuna kazi pia za kulazimishwa pia na biashara za binadamu. Leo watu wengi ni watumwa bila kujua, kwa sababu hawa watu wamepelekwa kwenye utumwa bila kujua kama biashara. Kwa mfano, kuna watu wengi huwa nasikia wanaenda India wanafanya nini. Watu wengi hawaendi munjia sahihi. Ni mtu anakuja asema okay, twende nikupeleke, nitakutafutia kazi. Anakutafutia makaratasi, anakutafutia passport, kila kitu unapata. Ukishafika huko unaenda kutumika. Mshahara uji kwako, mshahara unaenda kwake, si ndio alikupeleka. Kazi hautaacha kutumika. Usipoacha kutumika anakudai, bwana, pesa zangu nilizozilipa. Wenyewe walikuwa kumalao, walikuwa wanajua ba tindikere. Huku nako kuna watu wanakuwa watindikere, wanakutosha hapa, wanakupeleka huko. Ukifika huko wanakutafutia kazi, lakini huonaki mshahara. Si alikusafirisha. Hiyo ni biashara. Na huyo ni utumwa, unawazia uko huru lakini hauko huru, kwa sababu pesa hauzionake, zinaenda kwa mwenye aliyekupeleka. Wewe umegeuka biashara. Nasema wanawake wengine wanapelekwa huko, wanaelezwa wataenda kutafutiwa maisha mazuri. Kufika huko wanaenda kupelekwa kwenye biashara za ngono, na pesa ambazo zinapatikana zinaenda kwa yule bosi wake ambaye amemchukua. Na baadaye wanakuwa wanalia mateso kila siku, wanashindwa kuendelea na wanashindwa kurudia kwa sababu ni watumwa. Lakini utumwa gani? Utumwa wa kisasa. Amen, amen. Sema hata kama utumwa umefutwa, balishakafuta utumwa. Amen, amen. Asema hata kama utumwa umefutwa duniani kote, utumwa unabaki kuwa mgogoro uliofichwa. Ni kusema kwamba kuna utumwa lakini wanauficha, unaohusishwa kazi za kulazimishwa hata na serikali pia, unyonyaji wa kingono. Asema kuna mwingine baba amelipa franga zake, si ndio mwenye tunadai kama 30 mile. Kazi mingi tumefanya, uende shule, viatu, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Natumika, pesa zinaendaka kwa masomo. Kama ni mtoto msichana anaenda kazi, amesoma na amehitimu, ana cheti chake, lakini bosi atamuelezea, bwana, ili upate kwa nani, ili upate kazi bwana, kwanza uwe wangu. Amen, amen. Hii ni utumwa. Mwingine amepata kazi anasema leo akienda kazi, umechelewa. Leo unaenda kazi umefanya hivi. Kama unataka amani lazima nikudhibiti. Ni Ulianza miaka 5,000 huko zamani iliyopita. Katika ulimwengu wa zamani utumwa ulivuma huko Misri. Misri ndio kulikuwa utumwa, Greece kulikuwa utumwa, na wapi? Na Roma. Hizo nchi tatu ndizo nchi zilivumisha utumwa sana. Watumwa wa kwanza walifika Uingereza karne ya 16 wakiletwa na Waportugizi kutoka Afrika. Sasa huu utumwa sasa ilipofika kwenye karne ya 16 Waportugizi ndio Waportugizi sema wakaanza kwenda huu Afrika, na huko sasa wakaanza kuchukua watu na kuwapeleka Uingereza.
Yeah.
Kukarne ya 16 ndio watumwa wa kwanza wanafika huko Uingereza wakitoka Afrika. Asema huko Portuguese utumwa ulianza kwenye karne ya 15. Ni kusema karne ya 15 ndio wakaanza utumwa. Sasa wakishafika 16 wanaanza kusafirisha, wanakuwa wanatosha na huku wanapeleka na kule kwingine. Tuko pamoja wapendwa? Tuko tunazungumzia swala la utumwa. Asema Spanish ndio Spain ndio kuko Portugal na kuko ndio Spain, Spanish ndio Spain.
Spanyol.
Asema huko Spain utumwa ulianza kwenye karne ya 16 na hapa Marekani utumwa ulianza kwenye karne ya 6 mnamo mwaka wa 1619. Asema meli ya kwanza iitwayo White Lion ilifika na kuleta watumwa 20, watumwa wa kwanza kukanyaga kudongo wa Marekani, wakifikia huko Virginia kwenye city ambayo inaitwa Jamestown. Amen, amen. Kwa hivyo tunaangalia sasa, tunagusia tu utumwa ulivyo, tunagusia uhasirika wa utumwa. Ni nini kinampata mtu anapokuwa mtumwa? Asema utumwa unaathiri maisha kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza, kudhalilishwa kwa watu binafsi. Ukisha kuwa mtumwa, basi unakuwa mtu mwenye kudhalilika. Sijui kama tunakubaliana hilo. Hauna heshima, hakuna mtu anakuheshimu, unadharauliwa. Kitu cha pili, asema utumwa unavunja familia. Acha niwaelezee familia inavunjwa namna gani. Wewe umezaliwa Afrika, wanakuya wanakunyangula, wanakupeleka Marekani. Baba yako amebaki, mama yako amebaki, wadogo zako wamebaki, wakubwa zako wamebaki, umekuja sasa peke yako hapa. Mara moja wamefanya nini? Wanawatenganisha. Ukishakuwa mtumwa, unazala mtoto, huyu mtoto naye anakuwa mtumwa. Kama ni bosi wako anasema ili hao watu wawili niwatenganishe, huyu mtoto namuuzisha kwa mtu fulani. Ulikuwa Missouri, wanabeba mtoto wako wanamuuzisha, wanampeleka wapi? New York. Mnaachana. Anaendelea katika utumwa. Akishakuwa mtumwa naye anazala watoto, wanamnyang'anya watoto, wanaenda kuuzishwa. Ndio maana unakuta watu wengi wamepoteza kizazi. Watu wengi kuwa hapo kuwauliza kuhusu kizazi chako hawajui. Kitu ambacho kinaniumiza sana wakati ninaona watoto wetu ambao tumeleta wanataka kujifananisha na watu ambao wana trauma, wana stress za utumwa, kwa sababu hawa watu walipoteza mila na wakapoteza desturi. Ndio sababu nataka kuwaelezea watumishi wenzangu, watoto wetu tusiwapeleke sana, nyinyi ni Wakristo sana. Inapofika masuala za mila lazima tuwaonyeshe hivi ndivyo tunaishi kwetu, hiki tunafanya kwetu, hiki hatufanyi. Lakini tunaanza kuelezea watu sisi ni Wakristo. Wakati tunaanza kuelezea ni Wakristo, tunafichika, tunaacha kuwaonyesha mila zetu, halafu wanabakia vivyo hivyo na baadaye wanapotea. Ndio maana unakuta hawa watu wako na hapa hawajui. Sasa wakaya kuona ili na sisi kuwa tunatambuliwa, tutatambuliwa namna gani? Tuanze kusuka nywele. Wanaume wanasuka nywele. Eske wanaume wanasuka nywele? Hapana, ni kazi ya wanawake. Lakini wanasukwa nywele juu ya kusema waanze kututambua. Sasa vijana wetu wanapofika hapa nao wanapenda wafanane, nao wanasuka nywele. Amen, amen. Unaona hiki kitu? Nao wanasuka nywele. Lakini acha niwaelezee kwamba Kwa nini watu nawakuta hata ukiangalia sisi tunatoka hapa, tuko tumekuja hapa na wale wenzetu ambao tumekuta, utakuta kwamba kuna vitu vingi akili zetu, ingawa sisi tunatoka ku nchi zenye hatukusoma vizuri, nchi zenye njaa, lakini utaona kwamba kwa vitu vingi akili yetu iko mbali sana, iko mbali sana. Kwa sababu ya nini? Hawa watu walizaliwa katika utumwa, wazazi watumwa, mababu watumwa, banani watumwa, hata utumwa na kwenye utumwa ulishakaisha, mwakili zao mungaliki chenga zile za utumwa. Ndio maana yeye akienda kukazi baki mvuruga kidogo, mlituwekaga utumwa na hapa tena uniweke utumwa, hali yana acha na kazi. Lakini wote sema okay, huu ndio basi wa kazi, acha nichape nipate 2000, kesho nitatuma kule nyumbani 100 na fulani nitamtumia 100, na hii nitanunua gari na ingine nitafute kibanda cha kuwa natia mguso. Lakini wenyeji hapa kwanza kibanda hapa nini hafikiri. Ndio maana unakuta kwamba maanani ma apartment zinajengwa sana, kwa sababu hana akili ya kusema nikapate kwangu nizalie watoto wangu niwalee hapo, iko iko tu. Amen, amen. Tuko tunazungumzia swala la utumwa. Sema kitu chengine, sema inasababisha kiwewe cha kisaikolojia cha kudumu. Ni kusema huyu mtu ambaye amewekwa utumwa kwa sababu ya haya maisha anayapitia, anagonjwa, anakuwa na magonjwa ya akili. Utamwona iko anatembea, anavala vizuri, anatembea, lakini kama ukichunguza akili zake utakia kuvumbua kwamba huyu mtu haiko sawa tu. Amen, amen. Asema na hiki kiwewe ambao anakuwa nacho kinakuwaga cha kudumu chenye hakiponake mpaka vile ataingia kwenye udongo hatasahau. Amen, amen. Asema kuko kitu chengine, asema athari za vizazi vingi. Athari za vizazi vingi ni kule iko natoka, hiki kizazi kinahasirika, kenye kinakuja nacho kinahasirika, hiki kenye kinakuja kinahasirika, utafika na kizazi cha 10 chenye kuhasirika, na kizazi cha 20 nacho ni chenye kuathirika. Kwa hivyo unakuta kwamba hii familia hii hakuna faida yoyote. Amen, amen. Asema kitu cha tano, uchumi. Uchumi. Wewe mtumwa sasa hauna kazi ya kulipwa, uchumi utaupata namna gani? Sema unakuta kwamba hawa watu wanaathirika kiuchumi, wanaathirika kijamii, wanaathirika kihisia, wanaathirika asema umaskini. Asema umaskini uliokisiri, maana yake mtumwa ndio maskini wa mwisho wa maskini wote. Amen, amen. Asema kitu chengine, hawa watu hawana fursa ya elimu. We kazi yako ni ende shambani, hakuna muda wa kwenda shuleni. Amen, amen. Na kitu kingine, hiki kiwewe cha vizazi vingi huitwa dalili za utumwa baada ya kiwewe. Baada ya kuchanganyikiwa, dalili. Sasa wewe sio mtumwa tena, lakini wewe pia inaonekana huchanganyikiwi, lakini kunakuwa kakitu uko na wakimbia, sijui nitakaita nini, kuna bakia kama kamoyo watakuwa na kuangalia, huyu niko namuona huyu anaenea aenea. Amen, amen. Huko machenga, baba unazungumzia vizuri. Huyu mtu akiwa anatembea mtakuwa nasema huyu mtu anatumachenga fulani. Amen, amen. Hapa tunazungumzia maisha kwa kifupi, kwa sababu tukisema tudevelope swala ya utumwa tunaweza kubakia hapa siku mbili siku tatu, tuko tuna develope mambo hii ya utumwa, lakini tunajaribu kujamp. Acha tuangalie kitabu cha Kutoka sura 3 mstari wake wa 7.
Tunasoma
Kutoka sura 3 mstari wake wa 7.
sura 3 ya Kutoka mstari wake wa 7, Biblia inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Endelea.
Basi nene hapo. Hapa tunaona huyu ni Mungu iko nasema.
Nini Mungu anasema hii maneno? Kwa sababu ya Waisraeli ambao waliondoka kwenda Misri, na walipofika huko Misri wakafanywa kuwa watumwa. Hii yote ambayo tunatoka mkusema hapa, hii ndiyo iliwapata Waisraeli walipokuwa huko Misri. Sasa wakawa watu wa kulia kila siku, wakawa watu wa kuteseka kila siku. Sasa hapa ndio Mungu anasema, nimeona mateso yao huko Misri. Huko Misri kwenyewe ninayaona mateso yao. Asema mimi masikio yangu yanasikia kulia kwao. Na pia hii inatokana na nani? Wasimamizi wao, wale ambao wamewamiliki. Asema pia nayajua maumivu yao, yale maumivu weko nayo. Mungu anasema ninayajua. Kwa hivyo Mungu anajua matatizo ya utumwa. Hawa watu wakateseka sana, wakalia sana. Ndipo Mungu akaamua akasema, okay, akamwelezea Musa. Hapa alikuwa anazungumza, akizungumza na Musa, mimi ninaelewa, mimi ninasikia, mimi ninaona. Sasa Mungu akaamua kufanya independence, uhuru. Mungu akasema lazima hawa watu sasa niwatoe huku kwenye utumwa na niwapeleke wapi? Kwenye uhuru.
Amen.
Amen, amen. Ndio nilisikia hapa juzi ilipita na leo na nini na pengine na kesho na kesho yake bado tuko tunaimbaimba nyimbo za Pasaka, tunasherehekea Pasaka. Hapa ndipo Pasaka ilianzia, ni kwa ajili ya kuwakomboa wale ambao waliokuwa watumwa. Nakumbuka siku ya Pasaka mtu mmoja akaniuliza sema, basi na mimi ninawashangaa nyinyi, inapofika wakati wa Christmas mnaandaa masherehe. Sasa hii habari wachungaji waisikie hii habari kwa sababu nimeileta. Nasema ikifika wakati wa Christmas mnaandaa sherehe, lakini inapofika wakati wa Pasaka ndio wakati wameondolewa kutoka kwenye utumwa, sasa hamfanyi sherehe. Amen, amen. Lakini mimi kwangu ninajua kwamba hii siku ndio tulipaswa kuwa tunasherehekea. Amen, amen. Tuko pamoja wapendwa. Na mtu aliniuliza, eko humu humu, nilishamuona na nikampa jibu, nikamwelezea sherehe yetu ya kwanza ndio ile meza ya Bwana uliona sisi tuliweka pale. Ile sherehe tunafanya pale ni bora kuliko wale ambao wamechinja mbuzi na ng'ombe na nini. Amen, amen. Kwa bahati mbaya tuna vijana wetu wanakuja hapa hivi hivi, wako wanaimba kukwaya, wanakuja na makuraji, tunataka na kubatizwa, wanabatizwa. Inapofika sasa wakishakubatizwa, najiuliza hiyo madhambi wanakuaga nayo ya kusema hawawezi tena kushiriki hata na siku ya Pasaka. Sasa ni madhambi gani mwe watu mnielezee? Vijana ninataka mnielezee. Ule mwenye anaona kama ni jasiri asimame anaelezea, sema mzee, tunakuwaka na vimadhambi vya hivi. Kwa sababu tulikuwa tunategemea kwamba tungekuwa nafika hata watu 100 siku ya Pasaka tunasherehekea pamoja. Sasa mnachunga tukaende mbuzi njoo tunayalana hapa hapa. Amen, amen. Kwa hivyo hili ndio jibu nilileta kwa huyu mtu. Sherehe yetu kubwa ambayo tunaifanya ndio ile tunaweka hapo mbele. Bwana wetu apewe sifa. Sasa vijana mwenjo mnatusumbua kabisa. Tunaangalia tunawamisi. Kuna wamoja na appreciate, najua vijana wamoja siaonaka wana miss meza ya Bwana, ninawajua. Lakini kuna wengine kwenye walishakapotelea sijuaki. Amen, amen. Asema Mungu akasema, nimesikia kulia kwao na nimeyaona mateso yao. Amen, amen. Kwa hivyo kwenye vitabu hivi, kwenye wasomi wa Biblia wanasema kwamba Waisraeli walikaa kwenye utumwa miaka 400, na wengine wanasema 150, wengine 430. Ni kusema wanakadirisha kwa kubalance. Wanasema wengine huende 400, Lakini wasomi wanasema Waisraeli hawakuingia miaka 400 ya utumwa, ila walikuwa na miaka 210 ya utumwa. Hii ndiyo miaka ya ukweli. Kwa sababu ya nini? Hii miaka 400 ni wakati wanaenda huko wanaanza kuzaana. Hawakuwa watumwa, walikuwa wazuri tu, wanaishi vizuri, wanafanya kazi zao, wanafuga ng'ombe, wanafuga mbuzi, wanapata makondoo. Ndio sababu walipata kondoo za kuvuka nazo wakati wa kwenda. Baada ya kuwa na hizi, from nowhere kukakuwa mabadiliko ya utawala. Huyo baba ndo alisema from nowhere. Sema kuna kuja utawala hadi utawala, kukafika mwenyewe hakujua uzuri ambao Yusufu alifanya kwa ajili ya Misri. Amen, amen. Hapa ndo palianzia utumwa. Sasa hawa watu wakasema kwamba miaka yao ya utumwa ni miaka 210, hii yengine nao walikuwa sawa. Amen, amen. Kwa hivyo twende kwenye kitabu cha Kutoka sura yake ya 5 na mstari wake wa kwanza.
Sura 5 Kutoka mstari wake wa kwanza, Biblia inasema, hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi.
Twende kitabu cha Kutoka 12 mstari wake wa 7, turuke twende 22 hadi 23, sababu naona muda uko na songa songa.
Kutoka 12. 12 ngapi?
12:7, turuke twende 22,
12:7 Biblia inasema, nao wakatawala baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo ya miili na katika vizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla.
22.
22 inasema, nanyi twaeni tawi la hisopo mukalichombe katika ile damu iliyo bakulini na kupiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango wa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Amen.
Amen, amen. Sema kwa sababu huyu Farao na moyo wake mgumu hakutaka hawa wana wa Israeli wawekwe uhuru, wawe huru, wapate uhuru wao ambao Mungu alideklare kwamba wawe huru, akaweka moyo mgumu wa kuwaacha. Sasa Mungu akasema kwa sababu huyu jamaa ni mwenye moyo mgumu, nitaweka mapigo. Mungu aliweka mapigo, huyu mtu akawa na moyo mgumu, lakini akasema acha sasa naenda na pigo la Mungu. Akawaelezea kwa sababu sasa hapa mnataka kukombolewa kwa nguvu. Farao apende na asipopenda, nyinyi mnakombolewa na mnawekwa huru. Sasa ili muwekwe huru, tafuteni mwana kondoo. Sema na huyo mwana kondoo mtaweka wapi? Mtaweka hapo mbele hapo kwenye kizingiti damu yake, kusudi wakati malaika wa mauti atakapokuja ataona damu iko hapo, nyinyi mnawekwa huru. Akawaelezea kwamba baada ya hapo kusipe mtu wa kutoka nje. Kwa hivyo ukombozi ukapatikana kwa wana wa Israeli kupitia damu. Na sisi bado ni watumwa. Wengi wetu walikuwa watumwa, wamepata ukombozi. Wengine ni watumwa kuanzia leo kwa sababu wana matatizo tofauti. Wengine kwa sababu ya dhambi ni watumwa. Wengine kwa sababu ya magonjwa wao ni watumwa. Kwa sababu ingine wengi wamesumbuliwa na familia zao ni watumwa. Wengine kazini wanafanya hapa ni watumwa. Kwa hivyo hawa watu wote wanahitaji amani. Watu hawa wanahitaji independence. Kwa hivyo acha leo usimame umwelezee Mungu kwamba mimi ninataka kuwekwa huru. Ikiwa ni magonjwa yanakusumbua, umwelezee Mungu, utumwa wangu ni haya magonjwa yananitesa. Ikiwa ni matatizo ya familia, mwelezee Mungu, mimi kitu ambacho kinaniweka utumwa ni matatizo ya jamaa. Ikiwa wewe una migogoro, huenda madeni yamekupita, umwelezee Mungu, mimi ni madeni yananisumbua. Unafanya kazi lakini haupati mafanikio, umwelezee Mungu, nimechoka na kufanya kazi lakini mimi sipati mafanikio.
Ili aweze kukuondoa